Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia Afya, Dr. Festo Dugange amepongeza kasi ya ujenzi wa jengo la ghorofa 6 la hospitali ya Mbagala Rangitatu na kutaka likamilike mwishoni mwa mwaka huu 2024. Naye Mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Elihuruma Mabelya amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa bilioni 10 na milioni 800 kufanikisha ujenzi huo unaotarajiwa kusaidia mamia ya maelfu ya wakazi wa wilaya ya Temeke na maeneo ya jirani.
Kama sote tunavyofahamu, Mbagala ni moja maeneo ya jiji la Dar es Salaam yenye idadi kubwa sana ya wananchi, na eneo letu la hospitali kwa bahati mbaya ni dogo, lakini kwa dhamira kubwa ya serikali yetu kwa kujali afya za wananchi imeleta hapa bilioni 10 milioni 800 ambayo ujenzi wake unatarajia kukamilika ndani ya miezi 24.
Mradi huu ni lazima ukamilike ndani ya mwaka mmoja na nusu na si miaka miwili kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Na lengo hasa ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa haraka. Eneo hili kama mnavyofahamu lina wananchi wengi, lakini kituo hiki cha Mbagala Rangitatu wananchi wanaohudumia wagonjwa kwa siku ni kati ya 1000 mpaka 1200. Kina mama wanaojifungua kwenye kituo hiki ni kati ya 40 kuelekea 50 kila siku iendayo kwa Mungu.
Sisi kama watumishi tutoe ahadi kwako kwamba yale yote ambayo umeyaeleza kwetu na kuyaelekeza, sisi tutayafanyia kazi na tutahakikisha kwamba miradi hii ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inawekeza fedha nyingi sana kwa ajili ya wananchi wake, sisi tutaisimamia vizuri, tukahakikisha kwamba ubora wa kazi unakuwepo na inafanyika katika muda muafaka hasa ili wananchi waanze kupata huduma.